Hujambo na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 20 ya mwezi wa pili mwaka 2023, siku nyingine nzuri kabisa tunakutana kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Mimi ni Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Kumbuka kukumbusha, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe, bonyeza alama kengele unapata taarifa za habari mpya. Lakini pia tupo Facebook, Instagram pamoja na Twitter, tunatumia jina la Toka Zamani TV. Ungana nasi huko, na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii ya leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenyewe habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili siku hii ya leo ni Samia, tunabaki na waasisi sera mambo ya nje. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. ACT yamwagia sifa Rais Samia, yasema historia itamkumbuka, kutaka haki katika uongozi wake. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Vibali ukataji miti Bagamoyo mwisho Julai. Habari katika ukurasa wa 8. Serikali ya komaa na wezi wa mitihani. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia habari nyingine zilizopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti Habari Leo ni vyuo vikuu vya ipa kongole serikali. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Jela maisha kwa kulawiti mtoto. Habari katika ukurasa wa pili. Auawa na mpenzi kisa milioni 13 za mkopo. Habari katika ukurasa wa 3. TMA yafuatilia kimbunga Freddy. Habari katika ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Malasusa Kimaro vunja ukimya. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Baada ya mwezi mzima wa ukimya, viongozi wa KKKT waibuka kanisani na kufafanua kilichokuwa kinaendelea nyuma ya pazia. Mchungaji Kimaro aomba radhi na Askofu Malasusa akubali, huku waumini wa ushirika wa Kijitonyama wakieleza hisia zao na sababu za kuweka mabango barabarani. Habari kwa urefu zaidi inapatikana kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti Mwananchi. Mwananchi limeandika ACT yataka uchunguzi miaka 7 ya giza. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 na ukurasa wa 5. Ulochi akwa kisiki kubatilisha uamuzi wa rais. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika Tanzania ishinda tuzo ya afya Afrika. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Daladala bajaji jino kwa jino kuwania maslahi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 13. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi Jumatatu ya leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Lakini pia ninalo gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Askofu Malasusa akubali yaishe, atangaza kumsamehe mchungaji Kimaro baada ya kuomba msamaha kanisani, ataka endelee kukaa karibu na Mungu, ataka endelee kukaa karibu na Mungu wake. Utafakari. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika mtandao utekaji maiti wanafunzi wanaswa. Habari katika ukurasa wa 4. Samia atenga bilioni 6.2 za ujenzi wa mabwawa. Habari katika ukurasa wa 4. Waziri aagiza wanafunzi 7 kusakwa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili habari nyingine zilizopewa kipaumbele ni serikali inayothamini uwezeshaji chumvi nchini. Habari katika ukurasa wa 5. Serikali yajidhatiti kutokomeza malaria. Habari katika ukurasa wa 3. Kidato cha 5 cha 6 Uganda sasa kusoma kwa miaka 5. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili, huku gazeti hili likiandika makala maalum, tume ya Rais Samia yaone na haya ndani ya magereza. Habari katika ukurasa wa 9. Pata nakala yako ya gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele, ripoti maalum, kazi nyumbani kwa mwalimu zilivyo kichaka cha ukatili. Mwalimu adaiwa kunajisi mwanafunzi aliyemuita kuosha vyombo apata ujauzito. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti Nipashe. Nipashe limeandika mauaji yatikisa yamo ya mjamzito mchimbaji. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Mchungaji Kimaro ataja sababu za kupewa likizo siku 60 KKKT. Habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika kikongwe wa miaka 80 jela miaka 20 kisa ngozi ya chui. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Yaliyomo gazeti Nipashe limeandika serikali kufuta usajili Shule zilizofanya udanganyifu mitihani ya habari katika ukurasa wa pili. Kampeni ya CRDB kuongeza ujumuishi huduma za kifedha, habari katika ukurasa wa 7. Lakini pia gazeti Nipashe kwenye ukurasa wake mbele habari za michezo na burudani limeandika Yanga Sports Club Azam FC zaivuruga KMC, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Uhuru kweli daima mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni sera mambo ya nje, msimamo wa Rais Dr. Samia, asema atahakikisha anaendeleza misingi iliyowekwa na watangulizi wake, abongeza wakuu wa nchi serikali kupitisha azimio Kiswahili lugha ya kazi, habari katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika Mjema anika mipango uwezeshaji wananchi, habari katika ukurasa wa 3. Shilingi bilioni 345 kumaliza migogoro ya ardhi nchini, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia Uhuru limeandika miaka 44 shule ya bila mwalimu wa kike, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 21. Lakini pia gazeti hili limeandika TANESCO TAMWA Zanzibar mguu sawa kukabili ukatili, habari katika ukurasa wa 10. Bilioni 6.2 kujenga mabwawa 11 kunyweshea maji mifugo, habari katika ukurasa wa 5. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Dr. Mwinyi, tutaimarisha miundombinu ya biashara, awasisitiza wafanyabiashara kushusha bei za bidhaa, wafanyabiashara wapongeza ukarabati soko kuu, waahidi kudumisha usafi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika Mama Mariam ataka juhudi zaidi vita dhidi ya udhalilishaji, habari katika ukurasa wa pili. NSSF yalipa mafao ya bilioni 350, habari katika ukurasa wa 6. Uwekezaji unapunguza tatizo la ajira Sombi, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Huku gazeti hili likiandika Dr. Mwinyi kuwatunuku waandishi vinara habari za takwimu, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. WHO watoto milioni 33 wapewa chanjo za polio, habari katika ukurasa wa 9. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo kwa kweli na uwazi. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Zanzibar Leo linatupa nafasi ya kutazama habari za michezo na burudani, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani lenye habari iliyopewa kipaumbele, mmeona show Yanga yaweka rekodi mpya, damu sonda muda wafunika yatia kibindoni mamilioni. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili, matokeo ikiwa ni Yanga 3 TP Mazembe 0, mchezo uliopigwa hapo jana uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Lakini pia gazeti hili limeandika ijayo CAF ni Real Bamako vs Yanga, mchezo utapigwa Februari 26 Jumapili, Bamako, Mali. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika tulieni, Simba bado ina nafasi, Brazil afichua siri aigeukia Azam, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lugalo Golf ya mwaga bosi kishua, habari katika ukurasa wa 16. Azam FC kutumia mbinu za raja, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Man United 3 Leicester 0, Tottenham 2 West Ham 0. Lakini pia gazeti hili likiandika UEFA kesho Jumanne ni Liverpool vs Real Madrid, mchezo utapigwa saa 5 kamili usiku. Lakini pia gazeti hili linayo hadithi ya tamaa mbele mauti nyuma, sehemu ya 29. Hadithi hii inapatikana kwenye ukurasa wa 16 wa gazeti Mwanaspoti. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Lakini pia ninalo gazeti Championi Jumatatu ya leo lenye habari iliyopewa kipaumbele ni kwani mlishindwaje? Yanga yawamaliza kibabe Mazembe, wakomba milioni 15 za Rais Samia. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Morrison afunguka mazito Yanga, Brazil azitaja nondo mbili mpya Simba ni maalum kwa ajili ya CAF, ayota robo fainali. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Simba yaweka rekodi mbovu CAF, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Championi. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti Championi Jumatatu ya leo. Gazeti Championi linakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi.